Uzuri zaidi. Mazungumzo yanaendelea, lakini inavyosemekana KMC wameshikilia bomba kweli kweli, hawataki kuhakikisha jambo linaenda kiwepesi hili. Lakini Mwamba amesema
mtu pekee anayezuia wasizichape ni kamati ya hadhi.
Kamati ndio ipo kati pale. Huku viongozi wa KMC, huku viongozi wa Simba.
Sababu sakata ni zito kweli kweli.
Kweli kweli.
Klabu ya Simba ilifanya mistake. Ilimsajili mchezaji ambaye yuko under contract na timu nyingine.
Na timu nyingine.
Na sio contract fupi, ni contract ya zaidi ya mwaka mmoja kutumikia klabu nyingine. Na wao walihisi kwa sababu kwenye mkataba wake kuna kipengele kwamba kama kuna klabu itakuhitaji basi tutakiwa itulipe sisi milioni 50 ili sisi tuweze kukuruhusu wewe uweze kwenda kutimkia hiyo timu ambayo utaenda.
Unaitaka wewe.
Itakiwa kwanza hiyo klabu ifike kwa KMC ndio itoe hiyo pesa. Lakini klabu ya Simba inavyosemekana wao waliwasiliana na mchezaji na wakamtumia fuba mchezaji. Mchezaji ndo akalichukua fuba akaenda kulipeleka KMC kwamba jamani hela yenu hapa, na KMC ika realize kwamba okay, wewe umefanya foul play, haikutakiwa kwa hivyo. Simba itakiwa iwasiliane na sisi, sisi ndio tuwape go ahead.
Kwa maana mchezaji kajifanyia mwenyewe biashara.
Kachukua huku kaeka
Kaeka huku, nimewalipa deni lenu hilo, mimi naondoka.
nimelipa, mimi niacheni niondoke. Of which KMC wameona sio sahihi na wako sawa, sababu huwezi ukamfanya mazungumzo na mchezaji ambaye hayupo chini ya mkataba yani mkataba wake ni zaidi ya miezi 6.
moja kwa moja, ambaye yupo chini ya mkataba.
Kwa hiyo wao wameshikilia bomba na wanataka kulipwa milioni 200. Sio kwamba Sio kwamba ndo thamani ya Awesu Awesu kwa sasa.
Milioni 200, of course, yeah.
No, ile ni pesa na fidia ya kilichokifanya klabu ya Simba kwamba jamani, nyie mlitakiwa muongee na sisi, sio na Awesu Awesu, na kama mko tayari sisi tuwekeni hiyo pesa Awesu Awesu akacheze kwenye timu.
Wanasema faini.
Na Awesu yupo registered kama mchezaji wa klabu ya Simba, nikukumbushe. Kwa hiyo nafikiri hii sakata na inasemekana eti kamati na washauri busara zitumike, sio kanuni wala sheria.
Ila inasemekana kama sio baadaye kesho ama kesho kutwa, yani Jumanne na Jumatano hii tukapata taarifa kamili kutoka kwa kamati ya hadhi ile ambapo inasimamia kesi hii.
Busara zitumike. Majibu yatatoka. Kitu pekee ambacho mimi kinanikatisha tamaa ni kusikia kwamba busara zitumike. Yaani watu wanauzoea sana mpira wa miguu.
Kwa nini busara itumike?
Fuata kanuni na sheria. Yaani kwa nini basi na mahakamani, tukifika mahakamani waseme toa busara, tutumie busara, msameheni huyu mwizi arudi mtaani, Nafikiri tushatumia busara vya kutosha.
Inatakaje? Itumie tu. Huyu mkubwa kwa kuwa tayari na umri mkubwa.
Yaani ifikie hatua kanuni na sheria na zifate mkondo wake. Kama timu imekosea iadhibiwe.
Ipokee adhabu kulingana na kitendo alichokifanya.
Kwa sababu, leo Coastal Union na klabu ya Simba kuhusiana na Lawi waliambiwa wakatumie busara. Zimetumika. Awesu inawezekana akasema okay, kama kwa Lawi ilifanyika busara, na mimi kwangu itafanyika tu.
Akabaki.
Na mimi nafanya alichokifanya. Kwa hiyo I do believe hii kamati ya hadhi inatakiwa isimame, yani isimamie kanuni, isitumie busara. Na kama Awesu kweli amemaanisha anachokizungumza kwamba anaweza akastaafu, msimu uliopita ukimtoa Feisal Salum Abdallah, namba 10 bora mzawa, mimi kwangu alikuwa ni Awesu Ali Awesu. Kama anastaafu kwenye huu muda, tumempoteza at his peak. Na klabu ya Simba, na klabu ya Simba na klabu ya Simba itaendelea kupata hasara kwenye hili dirisha.
Mwamba kaongea kwa hisia, lakini Rai Sana.
Kumbuka amepata hasara mshambuliaji, imebidi wasajili mshambuliaji mwingine, wamebidi wasajili golikipa mwingine. Sasa wewe kama Mo, hebu jiweke kwenye position. Awesu uliyetoa pesa amestaafu. Golikipa ambaye ulitegemea utaanza naye hajaanza, umebidi umsajili golikipa ambaye umetoa pesa za kutosha. Bado umetoa zaidi ya milioni 500 kwa mshambuliaji mpya. Simba iko pahala pabaya sana msimu huu kwenye swala la usajili, na wanatakiwa kuwa very smart kwenye biashara.
Milioni 200 tunaziangazia hapa ambazo klabu ya Simba, klabu ya soka kutokea Tanzania Simba
Wakati leo hii imetoka kutoa milioni zaidi ya 540 kwa mshambuliaji.
Ndo zinahitajika zilipwe.